Wameungana nami kwenye studio za TV47 kuangazia kifo hiki cha Mambo Mbotela. Si taarifa nzuri asubuhi ya leo kupokea kifo cha Mambo Mbotela. Natumai mmefanya naye kazi kwa njia moja au nyingine. Nianze nawe Hassani, taarifa hizi umezipokea vipi?
Mwanzo ni msiba, tunatanguliza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwake Mwenyezi Mungu ndiko tutokako na kwake ndiko yaliko marejeo yetu. Na ni kama sadfa ya maisha, leo tulikuwa tunazindua studio mpya Radio 47. Najua Leonard Mambo Mbotela angekuwa amenitumia ujumbe, maana alikuwa na mazoea kila nikiwa hewani anatuma ujumbe anasikiliza. Na jana ukiangalia ukurasa wangu wa FB Hassan Mwana wa Ali, kama saa 10:30 ile TBT nilikuwa naweka picha za watu mbalimbali ambao nimetangamana nao. Hata nilikuwa naiangalia sasa hivi kwenye simu yangu, niliweka picha nikiwa na Leonard Mambo hapo hapo alipo Chepto nyumbani kwake. Na nilikuwa namhoji kuhusiana na kitabu chake cha Je, Huu ni Ungwana, ambapo amezungumza mengi. Anajulikana sana kutokana na Je, Huu ni Ungwana na tukio lolitaja la mwaka 1982 la mapinduzi ya serikali. Na nilipata habari nikiwa hapa kazini, nimeona wanahabari mbalimbali wananipigia simu. Kweli nikampigia mwanawe Jimmy, akathibitisha mzee ametuacha leo asubuhi. Kama unavyosikia ameugua kwa muda mrefu. Naweza tu nikasema kwamba mbali na Je, Huu ni Ungwana, alipenda lugha ya Kiswahili. Unakumbuka alikuwa na kipindi Ongea Lugha Sanifu ya Kiswahili. Kwa hiyo na pia alitangaza mpira, alikuwa mtangazaji wa mpira. Sherehe hizi za Rais Presidential Press Service pia alikuwa kule, alikuwa mcheshi bwana, kila ukikaa naye gumzo. Kwa hiyo ni pigo kwa tasnia ya wanahabari na tunamtilia dua na tutamfuata baadaye.
Wala nianze na samahani na pole, kwa sababu najua huyu ni bwana aliyekuwa karibu sana na maisha yako. Hizi taarifa nawe umezipokea vipi? Na labda mara ya mwisho ulizungumza na Mbotela ilikuwa lini?
Ama kwa hakika kifo hakina huruma. Pamoja na hivyo, hakuna msiba wa mtu mmoja. Msiba ni wa kila mtu, msiba ni wa watu wote. Na kwa jinsi hiyo tunamwombea mwenzetu Leonard Mambo Mbotela, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema pa watu wema peponi. Amina. Leonard Mambo Mbotela, rafiki yangu, ndugu yangu, kaka yangu, mkubwa wangu, tulijuana kitambo sana tangu wakati wa VOK, Voice of Kenya. Nikiwa bado kijana mdogo ninasoma soma Nairobi, tulizoeana sana, nikawa namtembelea huko mpaka ikafikia wakati walinizoea na walinijua pia kwamba ni mpenzi wa Kiswahili. Hata nikawa ninaalikwa kwenye kipindi wakiwa na mtangazaji mmoja aliyekuwa akiitwa Nation Atsiaya. Hao ni watangazaji wakongwe sana, walikuwa wananialika kwenye kipindi cha mahojiano kama haya mara nyingi sana. Kipindi kilikuwa kinaitwa nafikiri kwa sababu ya miaka mingi naweza nikasahau, lakini The Insight.
Ama ndio insight ama
Kipindi kilikuwa kinaitwa The Insight. Sasa ninahojiwa hojiwa hapo, lakini Leonard nilimpendea utangazaji wake wa taarifa za habari hasa za saa 7, alikuwa bingwa sana, alafu mtangazaji bora sana wa mpira. Na mara ya mwisho tulipokuwa naye aliniambia kwamba ninavyoona ni kwamba kazi yetu ya kutangaza mpira huo ujuzi haujaisha, naona vijana wanatokezea vizuri, na alinitajia Hassan mwana wa Ali Kauleni kwamba ni baadhi ya watangazaji ambao wanaweza kudumisha na kuendeleza utangazaji bora wa mpira mpaka ukawa unafurahia vyote viwili, unafurahia mpira na unafurahia matangazo pia. Na kusema kweli, hivyo ndivyo inavyohitajika kwa matangazo yoyote tu.
Matangazo yenyewe.
Hata kama unatangaza kuhusu nini, fanya matangazo yako na maneno yako yafurahishe, na yale unayotangaza pia yafurahishe. Sasa Leonard, mara ya mwisho ambapo tulikuwa karibu, tukakaa mpaka chini, tukala pamoja, tulimwalika kwenye sherehe za kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 10, na si mara moja tu, mara mbili amekuwa akija. Sasa mara ya mwisho alipokuja alikuwa ameshalemewa lemewa sana. Maanake hata wakati wa kuja kumwambia kwamba baba, tukutane tena, njoo sisi tukutuze ungali hai, njoo tukusifie ukiwa hai, njoo tukupongeze ukiwa unasikiliza kwa masikio. Akasema ningetamani kuja sana, lakini sasa mdogo wangu nitafikaje huko, nitakujaje? Nikamwambia usiwe na wasiwasi, hapo hapo ulipo kuna wale madereva wa taksi ambao umezoeana nao, waambie wakulete.
Tutalipa. Lakini pamoja na hivyo, hata badala ya kungojea kwamba ufike ndipo jue tulipe, na kutumia hela ili ukiingia una hakika kwamba tatizo likitokea njiani kwamba sijui mafuta yamepungua, hebu leta hela kidogo tuongeze, usiwe na wasiwasi.
Naam.
Akaja mpaka hivyo, pamoja na kujikongoja kongoja. Wakati alipokuwa anatoka ndani ya lile gari, mke wangu SS ndiye alienda akamshika mkono na kumshika na kumtembeza dede kama mtoto mdogo mpaka kwenye ukumbi. Na alipofika kwenye ukumbi, kusema kweli, kila mtu alifurahi na akasema, kweli Mwalimu Wallah unafanya jambo la maana. Watu hawa ni vizuri kuwapongeza, kuwatuza na kuwaenzi wangali hai. Na hiyo ni shughuli tunaendelea nayo mpaka sasa. Watangazaji wote maarufu ukinitajia utakuta kwamba tumewahi kualika wakaja pale kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwatambulisha kwamba shughuli walizozifanya zina umuhimu. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu, kuondoka kwa Leonard Mambo Mbotela, licha ya kwamba ni pigo kubwa, pengo limebakia, lakini tunajua kwamba kufa ni faradhi. Lazima angetuondoka na lazima tutaondoka na lazima kila mtu ataondoka, kwa sababu hakuna nafsi hata moja isiyoonja mauti.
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 Sasa nasema tu kwamba Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi, lakini nafurahia tu kitu kimoja, sifurahii kifo cha Leonard, nafurahi kwamba kwa upande wangu nilitimiza wajibu kwamba nimempongeza mtu akiwa hai. Kwenye sherehe hizo tunakuwa na Hassan Mwana wa Ali, ndiye anakuwa mshereheshaji wetu, na ningepia kuhimiza watangazaji wote kwamba tuige watangazaji kama Leonard Mambo Mbotela. Kiswahili chake kizuri, heshima yake nzuri, matangazo mazuri na uungwana. Leonard alizoea kuambia watangazaji chipukizi, muwe na heshima, muwe waungwana, muwe waadilifu, mchague maneno mnayotumia, mchague matangazo mazuri. Ndiyo sababu alianzisha kipindi cha Je, Huu ni Ungwana, kwa sababu alikuwa muungwana.
Ungwana.
Kumbuka dadangu mtangazaji Ruga au Riga?
Ruga.
Ruga, huwezi kumpa mtu kitu ambacho huna. Lazima uwe nacho ndipo wagawie wengine. Kwa hivyo alikuwa na uungwana, ndiye akawa anagawa kwenye vipindi namna watu wanavyoweza kuwa waungwana. Kwa hivyo wito kwenu watangazaji, jaribuni kuwa waungwana na muwe na ucheshi, mfurahishe wasikilizaji na watazamaji kwa wakati huo huo, ukijua kwamba wewe ni kielelezo maalum sana kwa kila anayekufuatilia. Mpe nafasi ajifunze mambo mema kutokana na wewe.
Naam.
Naam.
Utakuwa mtangazaji bora sana.
Bora zaidi. Asante sana Wallah. Mimi kikweli najuta sana na tabia yake kuwa alikuwa ni muungwana. Hata niseme hapa hewani tulifaa kuwa na mahojiano na Leonard Mambo Mbotela kwa sababu ya hicho kitabu chake alichokapisha.
Cha Je Huu ni Ungwana.
Na Je, Huu ni Ungwana. Najuta sasa sijapata nafasi ya kumhoji, lakini mimi nilifanya kama intern pale KBC ambapo alikuwa anafanya kazi. Na tabia moja ya Leonard Mambo Mbotela, labda naomba mdhibitishe, alipokuwa akirekodi vipindi vyake Leonard hakupenda watu ambao wako ndani ya studio. Alikuwa anasema kila mtu akae kando ni rekodi. Labda tabia gani nyingine ambayo labda tunaweza kuisherehekea ya Mbotela kando na yeye kuwa muungwana, hakutaka interruptions. Alipokuwa akirekodi anasema hata kama wewe ni intern anasema nyote tokeni nje, nataka kurekodi kipindi.
Wajua alivyosema Mwalimu Wallah kwamba kuaga dunia ni faradhi na kuugua ni suna, kila nafsi itaonja mauti. Na mengi nimejifunza kutoka kwa mzee Mambo, na kama alivyosema Mwalimu Wallah, wametangulia mbele za haki baadhi ya watangazaji wa kongwe, unakuona marehemu Badi Muhsin, Leonard Mananino, Leonard Mambo sasa hivi, kina Mohamed Juma Njuguna, wote wamekuja wasta kule wakatuzwa kwenye sherehe za 10 10. Kwa hiyo tunazikana tungali hai kama alivyosema. Alikuja akatuzwa baadaye. Nakumbuka Waziri Ababu akienda pale nyumbani kwake hapo hapo akimtuza na kina Pauline Sheghu, ndo tukaja baadaye. Lakini kurejelea swali lako, nafikiri nilimpendea kile kisa alichokiona mwenyewe, manake aliniambia walikwenda hotelini. Wajua watu wakiingia hotelini kuna watu na senti zao na hali zao. Unaona vile wanaharakisha wahudumu, we changamka bwana, mbona unajua hotelini jamaa anatukana na alikuwa amekaa mahali. Ai, hakuna ni tabia gani hii bwana? Tulia bwana, maana kila mmoja atahudumiwa.
Wale wahudumu, wajua unapata mtu anamharakisha mhudumu, wewe sijui nini nini nini. Sasa ndio wakapata lile wazo la kipindi cha Je, Huu ni Ungwana. Kwa hiyo tangu hapo Leonard Mambo na jina lake lile kubwa, baadhi yetu hata ukipigia simu jamaa haregeshi, hapokei. Leonard Mambo atapokea, kama hakupokea atakupigia, atakutumia ujumbe. Mcheshi siku zote, umeona? Yaani huwezi ukajua, wajua baadhi yetu ukishakuwa Leonard Mambo unakuwa kule na wengine wako hapa ardhini.
Ehe.
Naweza nikasema alikuwa ni down to earth kwa huu muda ambao nimetagusana naye.
Down to earth. Aha. Naam, swali la mwisho wala ni kuhusiana na hicho kisa. Mbotela alikuwa wakati huo wa mapinduzi ya mwaka wa 1982. Alijitokeza kama mwanahabari mkakamavu kipindi hicho. Labda wosia mmoja tu kwa sisi watangazaji ambao ni chipukizi, jinsi ya kubehave around such a very critical time in the country.
Naam. Mtangazaji ni mtumwa na ni mtumishi. Na katika utumwa na utumishi, ukitumwa tumika, ukiitwa itika. Ni kinyume cha taaluma ya utangazaji endapo unaambiwa njoo uniripotie jambo fulani, au unapigiwa simu kwamba tukio fulani limetokea mahali, alafu una sita sita, unasema mimi sehemu hizo mimi siendi. Sasa kama huendi, kuna maana kwamba wewe unachagua vitu unavyoweza ukatangaza. Kwa hivyo fundisho pale ni kwamba tuwajibike. Licha ya kwamba alijua kwamba anaenda kutangaza mambo mazito sana ambayo hata angeweza kusababisha hata mauti yake. Maanake kama angekataa, wale wangesema ala, sasa sisi tunajaribu kupindua serikali, tunajaribu kuleta mageuzi na mabadiliko, na wewe tena unatupinga hapa, basi wewe kwetu ni kikwazo. Na anapoenda kule walikaa, wakati akitangaza walikaa wasikilize kabisa kwamba anatangaza jinsi wanavyotaka wale wana mapinduzi. Sasa kwa watangazaji, ukae ukijua kwamba wewe unawatumikia wasikilizaji, watazamaji na wote wanaowajibika kukusikiliza wewe. Usichukue kwamba ni kazi yako kwa furaha yako, ni kuna kwa manufaa yako tu. Hapana. Ni kwa manufaa ya wale unaowatumikia kwa hali yoyote na kwa namna yoyote. Ndugu Hassan Mwana wa Ali, unaweza kukumbuka kuna mtangazaji mmoja maarufu sana anaitwa Ndugu Amin aliyekatwa mikono wapi? Nafikiri kwa Ethiopia ama Somalia. Ndio.
Naam.
Wakati akitangaza kwenye vita mambo hivyo hivyo, mara moja sijui kama ni bunduki au ni bomu, alipigwa mpiga picha.
Naam, piga picha yule.
Tena alikuwa mpiga picha.
Mohamed, naam.
Mohamed Amin. Sasa kwa hivyo tuangalie mambo yanayotukabili ni kupasha habari kwa hali na mali, kufa na kupona, kufa kuzikana, kwa maji na damu.
Asante sana.
Na umeona kwa nini alichukuliwa Leonard Mambo kwenda kuzitangaza zile habari?
Bila shaka. Ehe.
Aliniambia ni kwa sababu he was a big brand. Na walijua kwamba tukimtumia Leonard Mambo kutangaza hizi habari watu wataamini.
Watu wataamini kwamba ni tukio la kweli.
Umeelewa? Ndio wakaenda wanajeshi wale wakamchukua kwake Ngara.
Ehe.
Anasema aliingia pale mpurukushani, mili nini mpaka studio na akata, manake credibility ile. Wajua ukisikia ni Leonard Mambo ametangaza wakajua kweli hii imeenda.
Ishaenda. Asanteni sana. Bila shaka jungu kuu halikosi ukoko. Nasema shukrani kwa kuja kwa nami angalau tuseme mawili matatu kuhusiana na kifo chake Leonard Mambo Mbotela. Bado hatujapata taarifa kamilifu, lakini natumai mtakuwa mkisema nasi labda siku ya mazishi, mipangilio hiyo yote.
Bila shaka. Naam. Naam.
Asanteni sana.
Na Jumapili si Jumapili bila je, huu ni ungwana?
Nashukuru. Asante sana Hassani. Huu ndio utakuwa mwisho wa mahojiano haya yetu, lakini labda niseme makiwa kwa familia ya Leonard Mambo, makiwa kwa familia ya Leonard Mambo Mbotela. Bila shaka wanahabari wachipukizi na pia wakongwe kama vile Hassan Mwana wa Ali na Wallah Bin Wallah, tunahuzunika na ni pigo kubwa sana kwa wanahabari wote hapa nchini Kenya. Tunasema pole, na bila shaka taarifa kuhusiana na mipangilio ya mazishi na maziko tutakuwa tukikuletea kwa njia ya moja kwa moja kwenye taarifa zetu zifuatazo. Hivi sasa tunaendelea kumwomboleza Mambo Mbotela. Mbali na hayo, mtazamaji, kituo